Hatutakubali iendelee tena. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tumezungumzia. Mambo ya bunduki haramu, tumesema pia watu waendelee kurejesha bunduki haramu kwa hiari yao. 2019 2020 tulikuja hapa pia na tukaongea na wananchi na waliitikia na walileta bunduki nyingi karibu 400 ambao walitoa kwa hiari. Tungeomba pia waendelee mwaka huu tuendelee na kurejesha hizo bunduki haramu, na pia tumesema mali wanaona wanaogopa kuleta waweze kuandikisha hizo bunduki, ile inaitwa registration, tuweze kujua ni nani ako na bunduki wapi, na pengine wanalia mambo ya NPR, basi tunaweza kuwaandikisha hizo bunduki na zitatumika kama ni ya NPR. Kwa hivyo ni lazima washirikiane na serikali ili tusaidiane na wao kuondoa hali ya uhasama, kwa sababu hakuna mtu anaruhusiwa kuwa na silaha bila kibali. Kuna utaratibu wa kufuata ukitaka kuwa na silaha, na serikali imeweka mikakati. Kwa hivyo tunataka wananchi ambao ni wanapenda amani, watu ambao wanaheshimu sheria wafuate hayo ambayo tumeweka, na tutaendelea. Komiti ambayo tumeweka ya machiefs wataendelea kuzunguka kila mahali kwa sababu tumegundua kuna wazee ambao wanajiita wazee wa amani katika sehemu hii, lakini tumegundua wengi wao pia ni wachochezi, ilhali wanajiita wazee wa amani. Na tumesema tutavunja hizo komiti kwa sababu hao ndio wanachangia, wanakuja wanakaa na maafisa wa serikali, kumbe wanasikia maneno vile tunapanga, alafu wanaenda tena wanafanya mambo mengine. Tumesema hao pia hatutakubali, kwa sababu badala ya wao kuwa wanasaidia kuleta amani na kuleta utangamano, wanaleta uhasama. Kwa hivyo hayo ndio mambo tumezungumzia na tutaendelea kesho.